Zangu naendelea tena kuwapongeza ndugu zetu ATAWAS na wafadhili na ndugu zetu wa Equity Bank. Hili ni jambo kubwa, na nimshukuru sana katibu mkuu kuona kana kwamba hii ni vita, na nataka nikuhakikishie katibu mkuu, hii kazi tunaiweza, wala haitokushinda. Na uzuri mama kashasema, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje, imeisha kwa maslahi ya taifa letu. Nataka niwape mfano mdogo tu. Leo ukifanya ziara kwenye mamlaka za maji, unaposomewa taarifa ya hali ya upatikanaji wa maji, unaambiwa kwamba Mheshimiwa Waziri au Mheshimiwa Naibu Waziri au Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na mafanikio, lakini tuna upotevu wa maji wa 40%. Unapoambiwa kuna upotevu wa maji wa 40%, kama mtu upo smart zaidi unaweza ukahoji. Asilimia ya maji ya 40 ni kiasi kikubwa sana cha maji. Nilishawahi kumhoji mimi mkurugenzi wa maji baada ya kuniambia tuna asilimia hiyo 40 ya maji, nikamwambia naomba unipitishe kwenye mitaa nende nikaone asilimia 40 ya maji. Maana yake kama asilimia 40 ya maji inapotea, maana yake hayo ni mafuriko. Kama asilimia ya maji ambayo yanazalishwa yanapotea, maana yake tungekuwa na mabwawa makubwa ya kufugia samaki. Tumepita mitaani maji hatukuyaona. Nini maana yake? Moja, kuna wizi mkubwa sana wa maji. Na hapa niwe bayana kabisa, wizi huu wa maji wakati mwingine tunawaonea tu hawa watu wadogo wadogo, lakini wapo watu wakubwa ambao wanaiba maji. Mimi nishawahi kufanya ziara mkoa fulani, mkurugenzi wangu anajua kabisa eneo fulani wanaiba maji, lakini akawa anaogopa, akaniambia mimi, bwana mheshimiwa, najua huyu agusiki. Mimi nikamwambia naomba twende, na tukaenda kweli asubuhi mida kama ya saa 12 tukakuta maji kweli yanaibiwa, na tumekuta kabisa yamekuwa maji yanatumika kwenye kiwanda kwa kiwango kikubwa sana. Mimi nikaingia mule ofisini nikamwambia, hebu naomba mje kuona. Baada ya kuona yale maji na akaona yanaibiwa, mimi nikaagiza mkamate huyu bwana. Eti ananiambia bwana, usikamate hii, kamata hii nyeusi. Kwa hiyo nyeusi ndio kukamata. Nikamwambia kamata wote, nyeusi na nyeupe waliko ndani. Lakini baada ya kutumia na kuwabana, wamelipa kiasi cha shilingi milioni 200. Kwa hiyo hili jambo lazima tulichukulie serious na lazima tupambane nalo kweli. Miaka ya nyuma sisi wala hatukuzaliwa, baba wa taifa katika vita vile vya kumtoa Nduli Idi Amin alisema maneno yafuatayo: Sababu tunayo na nia tunayo na uwezo tunao. Naamini kabisa kazi hii tunaiweza, lakini lazima tukubali, ndugu yangu katibu mkuu, mimi waziri wa maji peke yangu nikisema niifanye sitoweza. Wewe katibu mkuu pamoja na unene wako baunsa, piki yako hautoiweza kazi hii. Lazima tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua changamoto hii ya upotevu wa maji. Na niwaombe sana wananchi kutoa taarifa. Haipendezi mtu piki yake anatumia maji kiubabaifu, ambao kumbe pesa ile tungeikusanya maeneo mengine ambayo watu hawana maji wangeweza kupata huduma ya maji. Lakini pia lazima na sisi wataalamu tujiulize, inakuwaje bomba leo linapoteza tu maji ilhali kuna baadhi ya wananchi hawana huduma ya maji? Tusijengee chuki serikali yetu. Lazima tuwe na vitengo vya follow up ili kuhakikisha maeneo gani ambayo yenye mivujo ili kuweza kudhibiti wananchi waweze kupata huduma ya maji. Na wizara imetoa maelekezo kabisa 20% walau ya upotevu wa maji, lakini unaposema 40 Niwaombe sana wakurugenzi wangu mjipange, na msipokubali kujipanga, mimi na katibu wangu mkuu, naibu waziri, naibu katibu mkuu, tutawasaidia kuwapanga. Lakini lazima tuhakikishe kwamba tunashirikiana pamoja ili kuhakikisha hili jambo tunaliongoa na Watanzania wanaweza kupata huduma ya maji safi, salama, yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweka bayana kabisa kwamba yeye ni mwanamama na anajua wamama wenzake wanavyoteseka, hususan katika swala zima la maji. Kwa hiyo ametupa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji, iwe jua iwe mvua, kwamba Watanzania waweze kupata huduma ya maji. Upotevu huu tukiudhibiti, tutakuwa tumeweza kusevu pesa ambazo maeneo mengine wala hawahitaji miradi mikubwa. Leo tunasema bilioni 9.5 inapotea katika mwezi tu. Mradi wa bilioni 9, mtu ukimpelekea mradi wa milioni 100 anapata huduma ya maji. Naomba pesa hizi tuziokoe ili kuhakikisha kwamba maeneo ambayo watu hawana maji ili waweze kupata huduma ya maji. Na niwaombe hata wasi na sisi wote tusiishie tu kwenye upotevu wa maji, lakini wapo watu kwa maksudi tu wanahujumu miundombinu ya maji. Leo mradi umetekelezwa wa milioni 500, mradi umetekelezwa wa bilioni 1, mradi unafanya kazi miezi miwili, mtu amegombana tu na mkewe, anachukua shoka anaenda kukata mabomba ya maji. Hatuwezi kuwachekea watu wa namna hiyo.